Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay' innama amruhum ila Allahi thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul aghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay' wa la taksibu kullu nafsin illa 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifa al-ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Tupo katika sura yetu ya sita hii, Suratul An'am. Tunaondokea kwenye aya ya 59 leo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina farraqu dinahum, anasema 158. Hatujaisoma hiyo. Haya, tutaondokea 158. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbik yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hal yanzuruna, kwani kuna wanalongojea, kuna wanalotarajia hapo? Illa an ta'tiyahumul malaika, kama sikujiwa na malaika. Nasaha zinaenda, wanabembelezwa, hawasikii. Kile wanachokatazwa ndicho wanachofanya, wanachohimizwa wanakikataa. Katika zoezi lao hili la upinzani, wanasubiri kumaliza muda wao vibaya. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, kwani liko wanalongojea kama sikujiwa na malaika. Au yaatia rabbuka au yaatia ba'du ayati rabbik, au aje Mola wako au zije baadhi ya ishara za Mola wako. Tafsiri yake ni kwamba hal yanzuruna ni suala ambalo halihitaji wewe ujibu. Aya imekuja kwa mfumo wa suala, lakini maana yake ni taarifa, ni statement.
Ma yanzurun, ma yantazirun, ya maana yake hakuna wanachongojea. Ma yantadhiru haulai lmushrikun, hawa washirikina hakuna wanachokingoja, illa an taatiyahumul malaikatu, isipokuwa wanangoja wajiwe na malaika, liqabdi arwahihim, kwa ajili ya kuchukua roho zao. Kadiri wanavyoendelea na upinzani na jeuri na maasia, muda wao ndo unaisha, wanautumia vibaya. Siku muda wa mtu ukisha, malaika wanakuja kuchukua roho, hawakupi notice hata ya dakika 5. Sasa hili ndo mtu mwenye mambo yake analolisubiri, anasubiri kufa vibaya, anabembelezwa atubu, ajirekebishe, na saa zote zinakwisha, haelewi, anangoja muda wake uishe, watakuja malaika kuchukua roho zao. Ma yantadhiru haulai lmushrikuna, hakuna wanachokisubiri hawa washirikina, illa an taatiyahumul malaikatu liqabdi arwahihim wa ta'dhibiha, ila wanasubiri kujiwa na malaika kuchukua roho zao na kuwaadhibu. Maana watu wabaya wanachukuliwa roho zao na huku wanaadhibiwa. Tumepita huko nyuma, malaika wanachukua roho zao na huku wanawapiga nyusoni na migongoni, na wanaambiwa anjeni kile mlichokuwa mnakadhibisha. Kwa hiyo hili ndo wanalolingojea. Wa huwa waqtun la tantafiu fihi taubatuhum, hali hii ikimfika mtu hata kafiri, wakati roho yake inachukuliwa, huwa anamjua Mungu wa kweli na huwa anayajua maneno matamu ya kuongea wakati ule. Kama wale wengine watasema rabbi rjiuni, wengine wasema laula akhartani ila ajalin qaribi, si ungeniniakhirishia kidogo muda japo kwa dakika chache tu nirekebishe rekebishe mambo, nimekoma sifanyi tena. Rabbana sami'na wa absarna, Mola wetu tushasikia na tushaona. Maneno kama hayo yanakuja, anakiri mtu kakosea na anajua anakwenda kubaya, lazima anyenyekee pale. Hawi shujaa, haongei maneno ya pumba, anasema maneno mazuri, lakini wakati ule mtu roho inachukuliwa, hakuna toba inayosikilizwa wala maneno yako mazuri hayatozingatiwa. La tanfau fihi taubatuhum, wakati malaika wanachukua roho zao watatubia, watu wote kwenye wakati ule wanatubia, lakini la tanfau fihi taubatuhum, wakati ule toba za watu hazina manufaa yoyote, haziwanufaishi. Sasa ukiwa mzima unaambiwa acha hayo makosa, hayapendezi, hutaki, mpaka roho inachukuliwa ndo unasema nimekoma, Mola wangu sifanyi tena, husikilizwi. Kwa hiyo hili ndo wanalolingojea wale wanaopewa mawaidha wasiwaidhike, wanaonywa wasiharibu, wanaendelea kuharibu. Dakika zao zinaenda, muda ndo unaisha. Zikimalizika dakika, roho zinachukuliwa. Pale ndo wanauona ukweli wote, na maneno mazuri watasema, wataomba sana msaada, toba, wataomba msamaha, ila tu la tanfau fihi taubatuhum. Kwenye mazingira ya kuchukuliwa roho, wenye kutubia pale toba zao hazikubaliwi. Au yatia rabbuka au yatia ba'du ayati rabbika, au wanasubiri wajiwe na Mola wako, au wafikiwe na baadhi ya ishara, alama za Mola wako. Qala Ibn Abbas, Habrul Umma Abdullah ibn Abbas hapa amesema, yani wanasubiri yati amru rabbika fihim, wanasubiri lije lile agizo la Allah kuhusu wao. Allah ndiye anayeagiza, huyu muda wake umekwisha, chukueni roho yake. Hao malaika hawaji kwa matakwa yao wao wenyewe, wanapewa maagizo. Kila mtu muda wake uliokwisha, Wanaambiwa wasije wakaongeza wala kupunguza dakika, huyo mshughulikieni. Kwa hiyo wanasubiri amri kutoka kwa Mola wao. Ikitolewa hiyo amri inatekelezwa papo hapo, bilqatli au ghairihi. Amri hii wanasubiri hiyo, au yati amru rabbika, au wanasubiri ije amri ya Mola wako, anaambiwa Mtume. Sasa Ibn Abbas hiyo amri ya Allah ameitafsiri bilqatli au ghairihi. Allah anaweza akampa mtume wake amri yake, pigana nao. Mwanzo Waislamu walikuwa wanateswa, wanauawa, wanadhalilishwa, na walipoomba waruhusiwe kulipiza wakaambiwa kufu aidiakum wa aqimu sala, musiwalipize, zuieni mikono yenu na dumisheni sala zenu. Sasa kwa kipindi hicho ambacho hawajaruhusiwa kupigana, basi wanasubiri kwa jeuri yao wanayoifanya, Allah awaamrishe Waislamu, piganeni nao. Ndo tafsiri ya Ibn Abbas, au yaatia amru rabbika fihim, au wanasubiri ije amri ya Mola wako kuhusiana na wao washirikina, bilqatli, kwamba wapigwe vita, au ghairihi, au amri nyingine yoyote inayohusu kuwashughulikia. Hilo ndo wanalolisubiri. Waqala Tabari, At-Tabari naye amesema almuradu, muradi wa amri ya Mola wako, an yatiyahum rabbuka fi mawqifi alqiyama, wanasubiri wajiwe na Mola wako kwenye kisimamo cha siku ya Kiyama kwa ajili ya hukumu. Lilfasli baina khalqihi, Allah akija na amri yake kwenye mawqifu alqiyama anakuja kuwahukumu baina ya viumbe wake. Au yaatiyahum ba'du ayati rabbik, au wanasubiri ziwafikie baadhi ya aya za Mola wako. Wa huwa tuluu shamsi min magharibiha, alama za Mola wako ni zile alama kubwa za Kiyama, kama jua kubadilisha mwelekeo wake, badala ya kuchomoza mashariki likaenda magharibi, litachomoza magharibi lije zake mashariki. Na kikitokea kitendo hicho, hapana atakayetubu akasikilizwa toba yake. Watu wote wakiona mambo kama hayo, imani inapanda, wanasema maneno mazuri, wanataka wasamehewe, lakini toba inakuwa haisikilizwi wakati huo. Yametajwa mambo matatu: wanasubiri kujiwa na malaika kwa ajili ya kutoa roho, muda wa kuishi umekwisha, au wanasubiri kujiwa na amri ya Mola wako, au wanasubiri kujiwa na Mola wako. Kwa mujibu wa Ibn Abbas, kujiwa na Mola maana yake Allah analeta agizo lake kwa Waislamu, washughulikieni hao maadui zenu, nilikuzuieni kujibu mapigo, lakini sasa hivi jibuni. Au baadhu ayati rabbika, au wanasubiri zije baadhi ya aya za Mola wako, ishara za Mola wako. Yani hizo ni dalili kubwa za Kiyama, kama hiyo iliyotajwa, jua kutoka magharibi kwenda mashariki. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku zitakapokuja baadhi ya hizo aya, ishara za Mola wako. La yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaika na imani yake. Nafsi ni mtu, kwa hiyo hanufaiki mtu yoyote na imani yake, imani itakayotengenezwa wakati ule. Kama hiyo, tumelala usiku, asubuhi tunaona jua linachomoza huku magharibi, watu wote watashtuka, wataona leo kweli imedhihiri. Kila mtu atajua maneno mazuri matamu ya kusema hapo kumwomba Mola wake, lakini yakionekana mambo hayo, hakuna toba itakayosikilizwa wala maneno mazuri yatakayoathiri hayapo. Yauma yati ba'du ayati rabbika, Siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, miujiza ya Mola wako, watu wataamini wote, lakini la yanfau nafsan imanuha, hakuna mtu atakayenufaika na imani yake. Mtu ambaye aliyetengeneza hiyo imani yake, lam takun amanat min qabl, kabla ya hilo tukio alikuwa bado hajataka kuamini. Ina maana kaamini baada ya kuona tukio, na tukio lenyewe likishakuja haliakhirishwi. Sasa mtu ambaye huko nyuma kote anabembelezwa, hataki kuamini, mpaka akiona baadhi ya hayo, kaona malaika wanakuja kuchukua roho yake, imani inapanda, anajua ukweli wakati ule, anaomba lugha nzuri tu, lakini wakati wa kufa mtu hasikilizwi. Labda toka hapo mtu huyo alikuwa hiyo imani yake anayo huko nyuma. Ndio hii aya inavyosema hapa, mtu anayejenga imani akaikuza imani yake wakati wa mambo haya, imani yake inakuwa haina msaada. La yanfau nafsan imanuha, nafsi haitonufaishwa na imani yake ambayo lam takun amanat min qablu, nafsi hii haikuwa imeamini imani hiyo huko nyuma. Kama hiyo imani ilikuwa nayo tangu zamani na mtu kadumu kwenye imani yake, imani yake pale inamfaa, maneno yake atayosema pale yatasikilizwa. Lakini imani inaanzishwa saa ile, inapanda inakuwa kubwa, alafu unaomba maneno mazuri kwa sababu ya kuona tukio ambalo una uhakika hili mimi imekula kwangu, pale husikilizwi. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, la yanfau nafsan imanuha, haitonufaika nafsi na imani yake inayotengenezwa wakati ule, imani ambayo lam takun amanat min qablu, huyu mtu huko nyuma kabla ya tukio aliloliona hajawa na imani kama hiyo. Hiyo imani imekuja kwa sababu ya tukio aliloliona. Au kasabat fi imaniha khaira, au imani alikuwa nayo zamani, kazaliwa Muislamu, kakulia kwenye mji wa Kiislamu, kaishi na Waislamu, lakini mwenyewe imani yake haikuwa inatendewa kheri, anatenda sio wanayotenda Waislamu. Eleweni, kuna mambo mawili yamezungumzwa. Kuna mtu huku nyuma kaishi katika maisha yake ya matanuzi, hana habari ya imani, kaja kujenga imani wakati roho inachukuliwa, au kaona yale majanga makubwa ya kiyama yakampandisha imani, akasadiki kila kitu katika alivyovisikia. Hii ni imani mpya inakuwa imetengenezwa pale pale wakati wa tukio. Imani kama hii haina manufaa. Imani ya pili isiyo na manufaa, mwenyewe anayo zamani, tangu utoto wake, ujana wake, ukubwa wake, anaamini kila kitu katika mambo ya imani. Anaamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho, kadari ya Allah, vyote hivi vitu anavijua. Lakini aya inasema ma kasabat fi imaniha khaira, imani yake aliyokuwa nayo ya muda mrefu hakuifanyia kheri yoyote. Huyu muumini anajua swala ni wajibu, lakini anazisikia adhana zote, hendi kuswali. Huyu muumini anajua zinaa ni dhambi kubwa na imetolewa adabu kubwa kwa mwenye kufanya kosa hilo, lakini muumini huyu maisha yake yote jambo hilo haliwachi. Huyu muumini amekatazwa dhulma, lakini maisha yake yote pamoja na kujua kuwa dhulma ni mbaya, yeye anaishi akiwa dhalimu. Kwa hiyo imani yake haikutendewa kheri yoyote, hakutekeleza katika aliyoamrishwa, hali ya kuwa ana imani, wala hakuacha katika aliyokatazwa. Kwa hiyo imani alikuwa nayo zamani, lakini ma kasabat fi imaniha khaira, nafsi hii Haikuchuma kheri yoyote katika imani yake, kwenye mazingira ya imani. Kwa hiyo watu wa aina mbili hizo, hawa wanakuwa ni watu wabaya, wanamalizia vibaya, hawapati manufaa ya imani zao zile ambazo ni mpya au ni za zamani, lakini hazikutendewa kheri. Kama we ni muumini, unatakiwa uishi maisha ya imani, ndio imani yako itakapokuwa ina maana. Imani inakuelekeza kwengine na wewe unaenda kwengine, bado unajihesabu muumini tu. Wewe unasubiri ufikwe na hiyo saa, roho yako ichukuliwe vibaya, hukuwajibika kwenye yale ambayo uliwajibishwa nayo. Na hata malaika wanaochukua hiyo roho wanakushangaa, wanaichukua roho kuipeleka sehemu husika, lakini malaika wanasema kalla lamma yaqdi ma amarahu, sivyo kabisa alivyotenda mja huyu, aliyoamrishwa yote hakutekeleza, hakutimiza bado majukumu yake ya kiutendaji. Sasa hili ndo watu wanalosubiri, yani yauma yati ba'du ashrati saa, siku zitakapokuja baadhi ya zile alama kuu za Kiyama. Wa hina idhin la yanfa'u al-imanu nafsan kafiratan amanat fi dhalika alhin, matukio makubwa ya Kiyama yakija, nafsi kafiri zitasilimu, zitaamini, lakini imani itakayotengenezwa kwa sababu ya kuona maafa hazitokuwa na manufaa. Wala nafsan, wala haitonufaika nafsi asia iliyokuwa inafanya sivyo, nafsi inayoishi kwenye maasia. Yani nafsi hii inayo imani ya kujua mambo ya Mungu, mambo ya dini inajua, lakini imebaki inajua tu, haitekelezi. Inaitwa nafsan asiyatan, haitonufaika nafsi iliyokuwa inamuasi Allah, lam ta'mal khaira, pamoja na kwamba nafsi hii inayo imani lakini haitendi kheri, ni nafsi ya shari tu. Muislamu lakini anazini, Muislamu mlevi, Muislamu mwizi, Muislamu katili, Muislamu dhalim. Akifa atatengeneza imani yake, atambembeleza Mola wake, lakini hasikilizwi chochote hata moja. Qala Tabariyu, Tabari amesema la yanfau man kana qabla dhalika mushrikan billahi, hatonufaika mtu ambaye kabla ya kuyashuhudia anayoyashuhudia muda wote huko nyuma alikuwa ni mshirikina, anamshirikisha Allah. Mshirikina kama huyu, wakati atakapofikwa na mauti au akaona hayo majanga ya Kiyama, ataamini, anamwamini Allah wa kweli kwa ikhlasi kabisa, na maneno mazuri ya kuomba msamaha atasema. Lakini wakati huo mushriki kama huyu, hata akiamini imani yake haitokuwa na manufaa. La yanfau man kana qabla dhalika mushrikan billahi, haitomnufaisha mtu ambaye kabla ya kushuhudia anayoyashuhudia alikuwa akimshirikisha Allah, an yu'mina ba'da majii tilka alaya, akatengeneza imani yake vizuri baada ya kujiwa na hizo ishara, hizo alama. Akiona mtu mauti, maangamizo, anaamini na anajua maneno mazuri ya kusema, lakini huko nyuma mbona hukuyasema maneno haya? Umebembelezwa we, unang'ang'ania jeuri tu. Kwa hiyo wakati huo atakayetubu akatamka maneno ya kuomba radhi, akaomba aongezewe muda, akaomba asamehewe makosa kwa unyenyekevu kabisa, yote hayo hayatokuwa na manufaa. Liazimi lhauli alwaridi alaihim, kwa sababu kutakuwa kuna mateso makubwa, vitisho vikubwa vitakavyowasibu wakati huo, min amri llahi, kutokana na maamuzi ya Allah. Allah kaamua Na wao hawawezi kukwepa aliloamulia Allah. Fahukmu imanihim, hukumu ya watu ambao hawakuamini mapema ndo wanakuja kuamini wakati wa kufa. Ka hukmi imanihim inda qiyami saa, mfano wake ni sawa sawa na hukumu ya kuja kuamini kwao siku ya kusimama kiyama. Anavyoamini mtu wakati roho yake inachukuliwa, imani inapanda, anamwamini kabisa Mola wa kweli mmoja peke yake, lakini haisikilizwi, haitambuliwi imani yake. Na wakati wa kiyama kikija, watu imani yao itakuwa ni kubwa, wote watamjua Mungu mmoja wa kweli, lakini haitothaminiwa imani yao hiyo vile vile. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, la taqumu saatu, hakitosimama kiyama, hata tatlua shamsu min maghribiha, mpaka jua lenu hili linalochomoza mashariki litabadilisha siku moja mwelekeo, lichomoze kutoka magharibi wakati wa asubuhi. Nashangaa mlikuwa kwenye kiza cha usiku, asubuhi mnaona jua linachomozea huku magharibi, na si kawaida yake. Kikionekana kitendo hicho, hakuna toba ya mtu yeyote itakayosikilizwa. Faidha talaat waraaha, faidha talaat waraaha nnasu, litakapochomoza jua magharibi na watu wakaliona, mbona leo limechomozea huku, limepotea njia. Amanu ajmaun, dunia nzima watu watamwamini Mungu mmoja. Sasa hivi kila mtu ana Mungu wake, wengine Mungu wao Baguani, wengine Mungu wao Rama, wengine Mungu wao jiwe, wengine Mungu wao Yesu, wengine alimradi wana miungu mingi. Likitokea tukio hilo siku hiyo, watu wote duniani watamwamini Mungu mmoja. Wadhalika hina la yanfau nafsan imanuha, imani hiyo itakuwa ndo hiyo iliyozungumzwa hapa, ambayo hakuna nafsi ambayo itanufaika na imani yake inayotengenezwa wakati wa kushuhudia matukio makubwa. Lam takun amanat min qablu, nafsi hii huko nyuma kabla ya kuona hilo tukio ilikuwa haiamini. Yani unapewa mawaidha sasa hivi unakataa, unakwenda zako kulala kafir. Asubuhi unaona jua linatokea huku ndo unaamini. Utayakumbuka mawaidha yote ulioambiwa, useme nimeamini, lakini imani hiyo haitozingatiwa wakati huo. Qul intadhiru inna muntadhirun, Mtume kaambiwa, hiyo ni amri ya Allah, anamwambia mtume wake, qul, sema ewe mtume, waambie wa watu, intadhiru, nye subirini tu, inna muntadhirun, na sisi tunasubiri. Washirikina walikuwa wanamsubiria mtume, wanamvizia kufikwa na mabaya, wanasema hachukui duru, karibu atakufa kwa njama tulizompangia, mitego tuliyomtegea, huyu hachomoi, tunamwangusha tu, na tukimwangusha dini yake imekwisha, hakuna habari ya dini tena. Sasa nyinyi subirini hayo mliotupangia mabaya yatufike, na sisi tunasubiri hivyo hivyo tuone mliopangiwa na Mola wenu yatakapowafika. Wanasema Waswahili msemo, fisi akimwona mwanadamu humfata nyuma nyuma kwa uangalifu, hutegemea huu mkono, kwa sababu wanaupunga hivi, labda hapa usharegea, karibu utadondoka. Kwa hiyo ukidondoka yeye apate chakula, lakini kuregarega kwa mkono ndo maumbile yake binadamu, haudondoki huo. Sasa na makafiri huwa wanategemea mabaya ya ufike Uislamu. Hii dini yao hawa tatizo kwetu, tukifanikiwa kuifuta tutaishi maisha mazuri, lakini haifutiki, ipo tu. Sasa na Waislamu au waumini nao wanawasubiria vile vile makafiri.
Kwisha kuwafahamisha Mola wao wa kweli wamwabudie, hawataki. Sasa na waumini wanasubiri hatua gani baadaye Mola wao atawachukulia. Kwa hiyo ni kambi mbili, ni timu mbili hizi ziko kwenye mechi, na kila mmoja anasubiri ushindi. Qul intadhiru, sema ewe Mtume, waambie washirikina, nyie tusubirieni tu yatufika hayo mnayoyasubiri. Inna muntadhirun, na sisi tunawasubiria na nyinyi yawafike yale ambayo tunategemea yatawafika. Intadhiru ma yahillu bikum wa huwa amrun tahdidun wa waidun. Subirini yafike hayo mnayotegemea kutufika, na sisi tunasubiri kuona yale yatakayowasibu. Wa huwa, kauli hiyo, maneno hayo machache ya kumalizia aya hii, amru tahdidin wa waidin, ni suala la makamio na makemeo. Yani Allah anawaahidi kuna kitu kibaya kitawafika watu hawa. Hata kama sasa hivi nyinyi mnawaona wana nguvu, wanawaadhibu, wanawasumbua, hawa wana mwisho mbaya, nyinyi subirini tu. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shia, aya inayofuata, hakika ya watu walioigawa dini yao wakawa makundi mengi, dini moja kimsingi, na mtume aliyetumwa kwa kila zama ni mmoja, kitabu kilicholetwa kinawahusu wote cha mwongozo wao, lakini watu ndani ya dini moja wanatengeneza makundi. Innal ladhina farraqu dinahum, watu walioigawa dini yao wakaichana chana mapande mapande, wakanu shia, wakawa makundi matapo. Farraqu dina, wameigawa dini. Fa asbahu shi'an wa ahzaba, wakawa ni makundi mengi, vyama vingi vyenye misimamo tofauti, manahij tofauti ndani ya dini moja. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema humul yahudu wan nasara. Aya imeshuka kuwalenga Mayahudi na Wakristo. Kuna mitume wengi wametumwa kwenye taifa la Yahudi na mitume wamepewa vitabu vya mwongozo, lakini Mayahudi wakatumia akili zao wenyewe, wakaona dini si kitu cha maana sana, wakawa wanafanya ubunifu ndani ya dini. Kwa hiyo kila mbunifu akibuni ubunifu wake anapata nyuma yake wafuasi. Kwa hiyo dini kiasili ni moja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, lakini ndani ya dini moja mna watu wenye mitazamo tofauti, njia tofauti. Wayahudi wamefanya hivyo na Wakristo kwenye dini yao wamefanya hivyo, na Waislamu sasa hivi na sisi naona ndo tuko hivyo hivyo, kama Mtume alivyotabiri kabla hajafa. Alilitabiri jambo hili akasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, nyinyi watu wa umati wangu, nikiondoka mimi mtafata ule mwenendo wa watu waliopewa dini kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'i, mutawafuata dogo kwa dogo, kubwa kwa kubwa, hata lau dakhala ahaduhum juhra dabbin la dakhaltumuhu ma'ahum, hata kama mmoja wao ataingia kwenye shimo la mburukenge, na nyinyi mtaona ndo ustaarabu, maana ndo mnawafuata wao, mtaingia na nyinyi. Zamani mtu akivaa nguo mbovu mbovu imechanika chanika, watu huona ni ishara ya umaskini wake, mnyonge maskini. Lakini hata iwe kitambaa cha thamani ndogo, mtu anashona nguo yake nzima nadhifu, kapiga pasi, Anatoka mbele za watu. Sasa siku hizi tumetengenezewa utamaduni, nguo mpya mtu anainunua dukani, anaipeleka kwa fundi, inatiwa kwenye mashine, inasagwa kwenye mapaja, inafanywa madirisha. Uko zamani ni chizi ndo anavaa hivi, au masikini sana hana nyingine. Sasa hivi ndo mtu anayeonekana akaendelea ndo anafanya hivyo. Huu ustaarabu haukuanza hapa kwetu, tunaanzishiwa mambo na sisi tunakuwa ni watu wa kuigaiga tu. Kwa hiyo wakianza tunasema wenzetu wameendelea. Kwa hiyo cha watu walioendelea ni dili hapa mjini, tunawaiga tu. Kwa hiyo wao ndo wameanza hii habari ya kuleta farka au firak kwenye dini. Waumini wamekatazwa hili jambo, wafuasi wa Mtume Muhammad. Na hii simulizi ni kupewa picha ya wenzao waliopita kabla yao. Na Ibn Abbas ndo anasema humul yahudu wan nasara, waliofanya kosa hili ni Mayahudi na Wakristo. Farraqu dina Ibrahim al-Hanifa, wameigawa ile dini ya babu wa manabii Ibrahim aliyekuwa ni muwahidi, katosheka na kumwabudu Mola wake mmoja, kaweka misingi imara ya dini. Baada ya kuondoka watu wakafanya ubunifu wao, wakaiharibu dini. Sasa mtume wetu anaambiwa hawa watu ingawaje wanaitwa watu wa kitabu, wanaambiwa wana ustaarabu wa dini wa kiimani kabla yenu, lakini madam hawakutaka kukutambua kuwa wewe ni mtume, hawataki kuishi maisha ya kumpwekesha Allah mmoja, lasta minhum fi shay, wewe huna hisa kwao. Yani ingawaje yeye ni mtume kwa watu wote zama hizi, katumwa kwa mataifa yote, waliomkataa mtume hana ulazima na yeye kunasibishwa na watu hao, hawatoambiwa umati wake. Nabii Nuhu kamwombea mwanawe wa kuzaa, akasema, Mola wangu uliniahidi wakati wa gharika utaniokoa mimi na mwanangu, na mwanangu yule, mimi na watu wangu, mwanangu yule anazama. Akaambiwa Nuhu, yule si katika watu wako niliyokuahidi, yule ni amali mbaya, na ninakuonya usiwe katika watu wajinga, usiniulize vitu ambavyo huna elimu navyo, na ninakuonya usiwe katika watu wajinga. Akaomba msamaha Nabii Nuhu. Sasa na hawa watu wa zama hizi wote ni ummati Muhammad, lakini anaambiwa wale ambao wameletewa dini, ukweli wote wanaofahamu, halafu wakafanya ubunifu wao wakaiharibu ile dini, lasta minhum fi shay, wewe huna hisa kwao, si wafuasi wako. Yani anta ya Muhammadun bari'un minhum, wewe Muhammad uko mbali sana na watu hao, hao watu wanakupitia mbali, hawakuhusu. Innama amruhum ila Allah, jambo lao hawa litaenda kuamuliwa kwa Allah, wewe huwawezi. Kama wamesifiwa na jambo hili Wayahudi na Manasara, hata Waislamu wakilifanya hilo jambo watakuwa kawa sawa sawa na hao Mayahudi na Manasara. Hawana hisa kwenye dini ya Uislamu, si wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alivyosema innama amruhum ila Allah, anamaanisha jazauhum wa iqabuhum, malipo yao ya walichokifanya na adhabu yao kwa mujibu wa kosa walilofanya. Allah itakuwa kwa Allah, haikuhusu wewe. Huwa yatawalla jazaahum, Allah ndiye atakayeitawalia hukumu yao, malipo yao, yeye anajua nini atawalipa. Hawawezi kuhesabiwa ni Waislamu ijapokuwa waliletewa kitabu na wanamkubali mtume wanayemkubali.
Lakini makosa yao watu wa kitabu wamewabagua mitume. Sisi tumefundishwa Waislamu tukaambiwa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatumbagui hatumtengi yoyote katika mitume halali wa Allah. Hawa watu wa kitabu wamewabagua mitume, wengine wakasema tunawakubali, wengine tunawakataa, kama Mayahudi wasivyomkubali Nabii Isa, tena wamemtukana, wanasema ni mtoto wa nje ya ndoa, na Allah hajapatapo kumpa heshima ya utume mtoto wa nje ya ndoa. Hawaamini kuwa kazaliwa kwa uwezo wa Allah, wanasema mama yake ni muhuni, kachepuka kwa lugha ya kisasa, akapata mtoto wa peke yake wa ujari. Ndio Mayahudi wanavyomtambua Isa. Na Wakristo nao vile vile wana mapenzi sana na Isa, lakini hawamkubali Muhammad, wanasema si katika mitume aliyowatuma Allah. Sasa vitendo kama hivi havistahamiliki, vinawaweka pabaya. Kwa hiyo malipo yao yako kwa Allah muumba, mmiliki wa ulimwengu. Thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, utakaporudi kwa Allah wakalipwa, Allah atakwenda kuwapa taarifa kamili ya kile ambacho duniani walifanya. Malipo yao yako kwa Allah, na watakapolipwa wataambiwa munalipwa hivi kwa sababu hii, mulifanya hivi. Thumma yunabbiuhum, kisha Allah atakwenda kuwapa taarifa bima kanu yafalun, juu ya yale ambayo walikuwa wanafanya hapa duniani. Kama wamepatia wataambiwa mmepatia, na kama wamekosea wataambiwa bila ya kuonewa haya, mmekosea. Yukhbiruhum, Allah atawapa habari bishanii fialihim, kwa yale matendo yao mabaya walioyafanya. Qala Tabariyu, mwanawachuoni Tabari amesema, akhbarahum fil akhirah, Allah atawakhabarisha watu wa kitabu huko akhira, bima kanu yafaluna, yale waliokuwa duniani wanayafanya. Wa ujazi kulla minhum bima kana yafal, Allah anasema nitakuja kumlipa kila mmoja kati ya hao kwa mujibu wa alichokifanya katika dunia. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, siku hiyo ya Kiyama yoyote atakayekuja na jema lake analipwa kuanzia mara 10 mfano wake. Man jaa bilhasanati, atakayekuja mbele ya Allah ana mema yake, kila jema lake moja, falahu ashru amthaluha, atapata mara 10 mfano wake. Kima cha chini cha malipo ya Allah kwenye kheri zilizotekelezwa ni 1 kwa 10. Hicho ndo kima cha chini cha malipo, 1 kwa 10. Yani man jaa yauma alqiyamati bihasanatin, yoyote atakayekuja na jema siku ya Kiyama. Man jaa yauma alqiyamati bihasanatin wahidatin, atakayekuja siku ya Kiyama na jema moja, juzia anha biashri hasanatin amthaliha, atalipwa jema lake hilo moja kwa mfano wake mara 10. Sijui nisemeje kwa Kiswahili. Kama kilo moja ya karafuu ni shilingi 2000 kwa mfano, shilingi 2000 kilo moja, basi kima cha chini cha malipo mbele ya Allah ile 2000 inaongezwa, inazidishwa mara 10. Kwa hiyo unapata 20,000. Ndio ndo kima cha chini hicho cha malipo ya Allah. Kwa hiyo thawabu moja unayofanya kwa jambo lako moja jema, siku ya Kiyama Allah anakulipa 10. Moja ulilotenda kwa 10. Hicho ndo kima cha chini. Fadlan min Allahi wa karaman, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah na ni ukarimu wake, anawakirimu viumbe wake. Wa huwa aqallul mudhaafa, hicho ndo kima cha chini cha nyongeza ya Allah. Anaongeza kwa mara ya kwanza kwa jema lililofanywa, anaongeza mara 10. Ndo kima cha chini hicho. Kwa uchache unalipwa 1 kwa 10.
Lilhasanati, kwenye mambo mema. Kwenye maovu hakuongezwi, kwenye maovu ni moja kwa moja tu, lakini mema yako yote yanapigwa thamani, halafu yanazidishwa kwa 10, ndo katika kulipwa kwake. Fakad intaha ila sab'a maati au yazid, Allah anazidisha mpaka kufikia 700, nyongeza ya 700, na wengine wanakiuka hapo 700. Hapa panategemeana na ubora wa utendaji wa amali ya mtu. Efficiency matters a lot. Ukifanya vizuri zaidi unalipwa vizuri zaidi. Ukiharibu lakini kidogo inatizamika kazi yako, ndo unalipwa kima cha chini 1 kwa 10. Waman jaa bisayiati, na yoyote atakayekuja na ovu, jema ni 1 kwa 10. Atakayekuja na ovu siku ya Kiyama, siku ya malipo, fala yujza illa mithlaha, hatalipwa ila mfano wake. Kwenye maovu ni moja kwa moja tu, hakuna nyongeza. Kwenye maovu unayofanya ni moja kwa moja, kosa moja dhambi moja. Lakini kwenye mema uliyoyafanya, jema moja thawabu 10. Inafahamika hiyo eh? Waman jaa bisayiati, atakayekuja siku ya Kiyama na kosa lake, yani kila kosa, kosa moja moja, uqiba bimithliha, analipwa kwa mfano wa lile kosa tu. Thamani yake dhambi moja, unapata dhambi moja kila kosa moja. Duna mudhaafatin, hakuna nyongeza kwenye maovu. Lakini hao huko kwenye maovu kusiko nyongeza, wengine ndo mizani zao zitakuwa zimeinamia huko. Maovu ambayo hayana nyongeza ndo yatakuwa mazito kwenye mizani. Mema ambayo yana nyongeza yanakuwa machache, mepesi, yamenyanyuliwa na maovu. Wahum la yudhlamun, na hawa hata waliokwenda na maovu hawatodhulumiwa. Hudhulumiwi kwa kubambikiziwa mengine, unalipwa yale yale yako tu uliyofanya. La yunqasuna min jazaihim shay'a, kwa upande wa waliotenda mema wanalipwa kwa uadilifu, hawapunjwi katika malipo. Kwenye mema yao hawatopunguziwa chochote, na waliokwenda na maovu kwenye maovu yao hakuongezwi kitu. Ulichokwenda nacho kinapigwa thamani na unalipwa. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi al-Qudsi. Wa fil hadithi al-Qudsi, na kwenye hadithi al-Qudsi imekuja, yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah mwenye nguvu na utukufu, man jaa bisayiati falahu ashru amthaliha au azid, atakayenijia siku ya Kiyama kafanya jema anapata 10 mfano wa jema lake hilo, au namzidishia. Waman jaa bisayiati, na atakayekuja na ovu lake, fajazau sayiatin mithluha au aghfir, malipo ya kosa ninamlipa kama lile kosa lake tu moja kwa moja, au inawezekana nikasamehe, naweza nikasamehe. Kwa hiyo watu wako watu kwa mujibu wa mazingira yao ya kukosea, Allah anaweza akasema huyu nitamsamehe, na wako wengine kwa mujibu wa mazingira yao ya makosa, Allah anasema huyu simsamehe. Ni kama ile aya ya Suratu Al-Baqara karibu ya mwisho, nasema lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, Allah ndiye aliyemiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, kama mtayadhihirisha mambo yenu yaliyo katika nafsi zenu mkayafanya hadharani, au mkayaficha maovu yenu yakawa ni siri zenu, yuhasibukum bihi Allah, yote hayo ya dhahiri na ya siri Allah atayahesabu, yote yatakuwa counted. Fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir.
Kwa hiyo Allah mwenyewe tena baada ya kukuhisabia ana moja katika mawili, atawasamehe anaowataka na atawaadhibu anaowataka. Kwa hiyo kuna watu wana vigezo vya kustahiki kusamehewa kwa mujibu wa mazingira yao ya makosa, na kuna wengine wamekosea katika mazingira ambayo hawatastahiki kusamehewa. Wallahu aalam. Faziyadatu fil hasanati min babil fadli, hii nyongeza iliyowekwa upande wa mema ni katika mlango wa tafdhili lahi. Allah ni mwingi wa fadhila, ofa hiyo ametoa. Walmuamalatu bilmithli, na huku kuamiliana na viumbe wake kwa alichofanya akamlipa vile vile. Fi sayiati, katika maovu, min babil adli, ni katika mlango wa uadilifu. Kwenye maovu Allah anatumia uadilifu wake, kwenye mema anatoa ofa kuonyesha fadhila zake. Aya ifuatayo anasema, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Qul, sema ewe Mtume, innani hadani rabbi ila siratin mustaqimi, hakika mimi ameniongoza Mola wangu naenda kwenye njia iliyonyooka. Haya ninayoyafanya, ninayoyasimamia ndiyo njia iliyonyooka, ndivyo nilivyoelekezwa. Yani maana yake, qul ya Muhammadu lihaulai almushrikina almukadhibin, ewe Muhammad, waambie hawa washirikina wanaokadhibisha, waambie inna rabbi hadani ila tariqi alqawimi, Mola wangu amenielekeza kwenye njia ya sawasawa. Wa arshadani ila dini alhaqi, dini Ibrahim, na amenielekeza katika dini ya haki, dini ya Ibrahim. Dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa. Hii ndiyo dini ya sahihi ya sawasawa waliokwenda nayo mitume wote aliyowatuma Allah. Millata Ibrahim, na hii ndiyo mila, ndo dini ya Ibrahim. Hanifan, Ibrahim alikuwa ni muwahid, mala anil adyani kulliha, dini zote zilizokuwepo duniani alipambana nazo, alizikataa. Yeye akafata dini ya kumwabudu Mola mmoja. Kwa hiyo ndo dini hii, yani dinan mustaqiman la iwaja fihi. Hii ni dini iliyonyooka, haina kasoro, haijapinda, haina tenge ndani yake. Huwa dinu lhanifiyati samha, hii ni dini ya kumpwekesha Allah mmoja, ambayo ni nyepesi, inakubaliana na maumbile ya binadamu. Hakuna atakayesema Uislamu ni mgumu. Uislamu ni dini inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Alladhi jaa bihi imamu lhunafai Ibrahim al-Khalil, dini hii ndiyo aliyokuja nayo yule imamu wa wapwekeshaji wa Allah, Imamu lhunafa Ibrahimu al-Khalil, Ibrahim aliyekuwa ni mwandani wa Allah. Kwa hiyo Mtume anaambiwa awaambie watu yeye anafuata dini ya Ibrahim, na hawa watu wa kitabu Mayahudi na Manasara wanasema Ibrahim ni mtu wao, ni mzee wao, wanatokana wazee wao na Ibrahim, wote wanasema hivyo. Kwa hiyo mimi, anaambiwa Mtume anasema mimi ndo nafuata dini ya huyo Ibrahim. Kama nyinyi mnasema Ibrahim ni wa kwenu, mfateni Ibrahim basi. Wama kana minal mushrikin, Ibrahim hakuwa katika washirikina. Nyinyi mnamshirikisha Allah. Ibrahim hakuwa katika washirikina, yeye ndo kapambana na hiyo shirki. Wama kana Ibrahimu mushrikan, Ibrahim hakuwa mshirikina. Wa fihi ta'ridun biishraki man khalafa dina alislam. Kauli hii inayofungia aya inawahusu wale ambao wanapingana na dini ya Uislamu. Ukipingana na Uislamu wewe ni mshirikina, na Uislamu ndio unawaelekeza watu namna ya kumpwekesha Allah katika ibada. Ukiukataa, unachochagua chengine chochote kinakuwa sio sawa, kimepinda. Likhurujihi an dini Ibrahim, atakayeukataa Uislamu anakuwa kapinda, kwa sababu Keshatoka kwenye dini ya Ibrahim. Qul, sema ewe Mtume, inna salati, mimi sala zangu nikiswali, wa nusuki, na ibada zangu za haji nikienda hija, wa mahyaya, maisha yangu yote kwa ujumla ninayoishi, wa mamati, mpaka kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ninavitekeleza kwa ajili ya Allah mola wa ulimwengu. La sharika lahu, mola wangu hana mshirika, yuko peke yake. Wabidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiyo kigezo, kielelezo, kiongozi katika Waislamu. Awwalu sio kwamba yeye ndo wa kwanza, hata huyo Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, na Allah anasema katika Qur'ani sura 22 aya ya mwisho, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha, yeye ndo aliyekuiteni Waislamu tangu huko nyuma mpaka sasa hivi. Wanaomwabudu Mungu mmoja wanakuwa ni Waislamu, wamejisalimisha kwa muumba wao. Kwa hiyo mtume wetu ambiwa, kul, sema, waambie watu, inna salati, hakika ya sala zangu, yani qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, inna salati allati a'budu biha rabbi, hakika ya sala zangu ambazo kwazo ninamwabudu Mola wangu, ninamwabudu Mola wangu nikiswali, naswali kwa ajili yake. Wa nusuki, na amali zangu nyingine, yani dhabhi, amali zangu za hija kama kuchinja vichinjo na nyinginezo. Wa mahyaya wa mamati, hayati wa wafati, kuishi kwangu na kufa kwangu. Wama uqaddimuhu fi hadhihi alhaya, na mambo mengine ninayoyafanya katika maisha haya ya kwanza ya duniani, min alkhairati, katika mambo ya kheri, wa taati, na mambo ya kumtii Mola wangu, yote hayo ninayafanya lillahi rabbil alamin, ninamkusudia kumfanyia Allah Mola mlezi wa walimwengu. Dhalika kulluhu lillahi khalisan lahu, yote katika masala yangu ya kiibada ninayafanya kwa ajili ya Allah, tena ninayafanya kwa ikhlasi kwa ajili yake. Duna ma ashraktum bihi, sifanyi ninayoyafanya kwa kukusudia hao miungu mnaowashirikisha na Allah. Ninamwabudu Allah peke yake, la sharika lahu, kwa sababu Allah mola wangu hana mshirika. La sharika lahu fi dhatihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi. Allah hana mshirika kwenye dhati yake, hana mshirika kwenye matendo yake, kazi zake anazofanya, ashirikiani nayo yote, wala katika sifa zake. Allah hafanani na mwingine yoyote, yuko peke yake. La sharika lahu, Allah hana mshirika. La a'budu ghaira Allah, mimi simwabudu mwingine zaidi ya Allah. Kaambiwa Mtume aseme hivyo, na sisi tukiisoma hii aya ndo tunaambiwa tuseme hivyo, tuwe na msimamo huo. Wabidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa, namwabudu Mola wangu peke yake, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Yani nimeamrishwa nini? Biikhlasi libadati lillahi wahdahu umirtu, nimeambiwa niwe na ikhlasi katika ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Hivyo ndivyo nilivyoagizwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye wa mbele, mimi ndiye wa mbele, mfano wa Waislamu wote. Awwalu man aqra, awwalu man uqiru wa udhinu wa khadu lillahi jalla wa ala. Mimi ndo ninatakiwa niwe kielelezo, mstari wa mbele, nyote mnifuate mimi, ndo maana ya awwal. Katika wale watakaotakiwa wakuu, walio wabora wa mbele, mimi ndo nimetakiwa niwe mfano, niwe mfano katika Waislamu.
Wa kumkubali Allah, kunyenyekea kwake Allah jalla waala. Qul, sema ewe Mtume, aghaira Allahi abghi rabba, mimi nakulinganieni mumwabudu Allah mmoja. Kumbe na nyinyi mnanilingania niachane na Allah niabudu miungu yenu. Ntaanzaanzaje kufanya hivyo? Aghaira Allahi abghi rabba, hivyo asiyekuwa Allah ndo nimfanye mimi mola. Takrirun wa tawbihun lilkuffar. Maneno haya anataka kuwakaririsha makafiri, anawafahamisha ukweli halisi ambao unakinzana na dhana walizonazo, na jengine ni kuwabeza kwamba misimamo yao sio misimamo sahihi makufari. Wasababuha, na sababu ya mtume kuambiwa aseme hivi, annahum da'uhu ila ibadati alihatihim, wao pia walikuwa wanamlingania mtume aachane na kuhubiri tauhidi, ashike dini ya wazee wake ya kuabudu masanamu, hawatambue miungu wa wazee wake. Ndo wakaambia awajibu hivi hivyo, mimi nikajifanyie Mungu mwingine asiyekuwa Allah, naanza anza vipi kwanza kufanya jambo hilo? Akaambiwa, kuli ya Muhammadun, waambie watu wako ewe Muhammad, aatlubu rabban ghaira Allahi taala, hivyo mimi nikajitafutie Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa taala, wa huwa rabbu kulli shay, hali ya kuwa Allah ndo mola wa kila kitu. Allah ndo mola wa mbingu, ndo mola wa ardhi, mola wa vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, na ndiye mola wa viumbe vyote vilivyopo ulimwenguni, mbinguni na ardhini, na peke yake ndo anayestahili kuabudiwa. Nikaabudie vingine badala ya huyu mimi? Walhalu huwa khaliqun wa maliku kulli shay, hali ya kuwa Allah ndiye muumbaji na aliyemiliki alivyoviumba vyote. Fakaifa yaliku an attakhidha ilahan ghaira Allah, inafanana fanananaje mimi kujifanyia Mungu asiyekuwa Allah? Mungu wa kweli yupo, ninamuelewa, niachane naye nikashike masanamu? Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, nyie fanyeni mnavyofanya na mie niacheni nifanye ninavyofanya. Lakum dinukum waliya dini. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, haichumi nafsi inayoyachuma isipokuwa yanakuwa ni mzigo wake mwenyewe. Nyie mnayoyachuma hayo ni ya kwenu wenyewe, sina habari nayo, na mimi ninayoyafanya ni yangu mwenyewe. Nyie mkiniona mie nakosea, niacheni na makosa yangu, na mimi ninawaona nyinyi mnakosea. Kama mnaona mnapatia, kaeni na amali zenu, lakini mnachokitenda leo ni mzigo wenu, mtaubeba wenyewe na mtakuja kulipwa kwa mujibu wa mlivyofanya. Na ninachokifanya mimi ni changu mwenyewe, nitakuja kuwajibika mimi. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, haitochuma kila nafsi isipokuwa yale ambayo nafsi hiyo ilishughulika nayo. Kwa hiyo jitume duniani pako, fanya biashara, wekeza, limbikiza pesa, uone pesa ndo inakutoa, halafu mauti yanakufika pap, unaziacha benki, unaziacha kwenye makasha nyumbani, wanakupeleka wewe mwenyewe mtupu mtupu tu. Kaburi pia hukulitayarisha, kaburi pia halikupokei vizuri. Unajiona ujanja duniani ni kuwa na pesa nyingi. Haya, weka hizo pesa zako. Unafahamiana? Kwa hiyo hakuna nafsi inayochuma kile ambacho nafsi hiyo inachuma, ila hicho kitakuwa ni mali yake yenyewe, hiyo nafsi. La takunu jinayatu nafsi, haiwi kosa la mtu, haiwi kosa la nafsi, minan nufusi, miongoni mwa nafsi za viumbe, illa alaiha, ila kosa hilo litairudi nafsi yenyewe. Juma kafanya, kwa hiyo yaliyofanywa na Juma ni ya Juma. Tom kafanya, yaliyofanywa na Tom ni ya Tom. Habebeshwi mtu mizigo inayomuhusu mwingine.
Wala taziru waziratun wizra ukhra, habebi mwenye kubeba pamoja na mizigo yake akabebeshwa na mizigo ya mtu mwingine, haiwi. Isipokuwa masala ya hisa yanakuwemo kwenye amali. Umemlingania mtu shari, alikuwa yuko mbali nayo, ukamshawishi we mpaka akaja akaifanya ile shari. Kosa lake ni kukubali kushawishiwa na weye, hilo anabeba mwenyewe, na anayoyafanya baada ya kushawishiwa ni ya kwake mwenyewe. Weye mshawishi, una kazi yako ya kumshawishi ubaya, hii unabeba. Ndio maana Allah akasema liyahmilu auzarahum kamilatan yauma alqiyama wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, watabeba mizigo yao wenyewe kwa maovu walioyafanya, pamoja na mizigo yao wanabeba mizigo ya wale watu waliowapoteza bila ya kujua. Yani mtu atakuwa hafidh alquran, lakini wanamjia watu wasaka vipaji, wanamwambia unatufaa, mshahara wako wa kwanza milioni 12, gari la fahari hilo hapo, nyumba ya kukaa tunakupa. Anaachana na Qur'ani, anaenda kufanya upuuzi kwa sababu ya pesa. Kwa hiyo amekushawishi we mpaka unawafuata. Unayoyafanya yote katika maovu utayoyafanya huko, mzigo wako mwenyewe. Na kile kitendo cha kuwakubalia watu waovu mpaka wakakutoa huku wakakupeleka kule, kosa lako mwenyewe, wala huendi kuwalaumu wale. Wale wana kosa lao la kuja kukutoa huku kulia wakakupeleka kushoto, hilo ndo watakalohukumiwa. Kwa hiyo kila mtu mwenye lake analolifanya ni mzigo wake mwenyewe, hachanganyiwi makosa kayafanya mwingine akaambiwa haya utabeba wewe kwa sababu wewe ndo sababu. Aliyefanya sababu analipwa kwa ile sababu tu, lakini aliyesababishiwa na yeye ana kesi ya kujibu kwa nini akakubali kusababishiwa. Hata shetani hatokubali kusingiziwa akhera, atasema sikilizeni nyie, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaqi, aliyoahidi Allah yote ni ya kweli, katimiza. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, niliyokuahidi mie yote yalikuwa feki, na nyinyi mlikuwa mnajua kwamba mimi ahadi zangu za uongo, sikutimiza hata moja niliyoahidi mimi. Wama kana li alaikum min sultani, tena mimi sikuwa na nguvu yoyote duniani juu yenu, hamjaniona, sijawashikia fimbo, sijakutieni jela, sina chochote nilichowamiliki kwa nguvu yangu, illa andautukum fastajabtum li, nilichokifanya nilikulinganieni na nyewe mkaniitikia, nilikushawishini na nyewe mkakubali kushawishiwa. Sasa mimi ninakosa gani na mmekubali wenyewe? Fala talumuni, kuanzia sasa msinilaumu mimi, sitaki kutajwa tajwa mimi humu motoni. Walumu anfusakum, jilaumuni wenyewe nafsi zenu. Hata mkanilaumu, ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwaokoa tena hapa mlipokwisha kufika, eh? Wama antum bimusrikhi, wala na nyinyi hamna uwezo wa kuniokoa mimi, ndo tushafika humu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, ninayakataa yote munayonihusisha nayo. Shetani we, shetani we, ibilisi katufanyia hivi, mkome, msimtaje mimi, wenyewe mmekubali. Sasa aliyeshawishi ana kosa lake la kushawishi. Kwa nini umshawishi mtu ubaya? Hata kwenye zinaa, aliyetongoza sikatongoza, lakini kwa nini na anayetongozwa hakubali? Na ana akili zake timamu. Kwa hiyo akikubali anakosa la kule kukubali, anajua anaitwa kwenye shari na anakwenda mwenyewe, akili anayo eti. Kwa hiyo hili ni kosa lake, atakalokwenda kulifanya kosa lake. Aliyeshawishi ana kosa lake la kushawishi uovu. Anayelingania kwenye kheri na yeye hupata thawabu za kheri itakayotendwa na aliyemlingania bila ya mtendaji kupunguziwa chochote. Na anayelingania kwenye shari atapata dhambi za atakayeitenda hiyo shari aliyelinganiwa bila ya mtendaji kupunguziwa chochote.
Haya ni masala ya uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kiuhalisia, wala taziru waziratun wizra ukhra, siku hiyo ya malipo hatabeba mwenye kubeba pamoja na mzigo wake mzigo wa mtu mwingine. Habebeshwi mtu yoyote mzigo wa mtu mwingine. Yote utakayobebeshwa ni yako, yanakuhusu, na ushahidi na ithibati ya kila utakalohukumiwa unapewa. Yani la yahmilu ahadun dhanba ahadin, siku ya Kiyama hakuna atakayebeba dhambi za mtu mwingine. Kila mwenye dhambi yake yake yeye mwenyewe ndo anabeba. Wala yuakhadhu insanun bijarirati ghairihi, wala hataadhibiwa binadamu kwa sababu ya kosa alilofanya mwingine. Akosee mwingine uadhibiwe yeye vipi bwana? Uadilifu mtupu utafanyika. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kesha nyote kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, mkirudi kwa Mola wenu anakwenda kukupeni taarifa kamili ya yale ambayo duniani mlihitilafiana. Tunaitana majina mabaya mabaya mengi tu, huyu khawariji we, huyu sijui Mu'tazila, huyu nani, huyu nani ndiye. Lakini huyu ulo kwenye kundi ulomchomeka anahusika, utakwenda kujibu mwenyewe. Nafahamiana? Ila rabbikum marji'ukum, kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu. Fayunabbiukum, atakwenda kukupeni taarifa bima kuntum fihi takhtalifun, kwenye yale ambayo duniani mlikuwa mnahitilafiana kwayo. Wa hadha wa'idun wa tahdidun, na haya ni makamio ya Allah na tahdidi, makemeo yake. Anatuambia Allah, marji'ukum ilaihi yauma alqiyama, marejeo yenu yote, marejeo yenu nyote ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Fayujazikum ala a'malikum, mukifika kwake anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa hichi mnachokifanya hapa. Wayumayizu baina almuhsin walmusi, siku ya Kiyama Allah atakwenda kubagua baina ya aliyefanya vizuri na aliyeharibu. Wewe pengine hukupenda alichofanya mtu, umemchukia mpaka ukamhukumu shari, ukamnyima na pepo. Kumbe kwa Mola wake haikuwa hivyo. Mola wake anamjua zaidi kuliko wewe unavyomjua. Huko ndo kuna ubaguzi. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi. Tunamalizia na aya hii ya mwisho kabisa. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ja'alakum khalaifa al-ardi, amekufanyeni nyinyi wanadamu ndo makhalifa wake katika ardhi. Kuna majukumu ya kiutendaji kayataka nyinyi ndo muyasimamie, ndo ibada zenu, na ndo maana mkawekewa siku ya kukusanywa mbele yake awalipe mlichokifanya. Nyinyi ni muhimu sana katika ulimwengu, ni viumbe mliotukuzwa sana nyinyi, makhalifa wa Allah juu ya ardhi hii. Mmepewa majukumu ya kiutendaji na kuna ukaguzi jinsi mlivyoyatekeleza siku mkirudi. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye jaalakum khalaifa al-ardi, amekujalieni nyinyi wanadamu ndiyo makhalifa hapa ardhini. Yani jaalakum khulafan liumami almadiya walquruna salifa, nyinyi watu wa umma wa mwisho amekujalieni kuwa mmechukua nafasi, mumelivu, mumewalivu watu wa umma zilizopita kabla yenu na umma zilizotangulia kuja duniani kabla yenu. Wao walishafanya majukumu yao, washatumia kipindi chao, washaondoka. Sasa hivi mpo nyinyi watu wa mtume huyu aliyepewa kitabu chake hichi, na nyinyi mnakaguliwa, vipi mtafanya, vipi mtaperform majukumu yenu. Yakhlifu ba'dukum ba'dha, nyinyi wenyewe mnaliviana. Anakuja mtu duniani anafanya majukumu yake ya kiibada kwa muda maalum, muda ukisha anaondoka kwa kifo. Akifa mwenye kufa, wengine weshazaliwa, wanakuja duniani, dunia inaenda mpaka muda aliyotaka Allah, dunia sasa basi ndo ana destroy. Lakini mnaliviana, wanakuja wanaokuja, wanaishi, wanafanya majukumu yao ya kiibada, muda ukiisha wanaondoka.
Kila siku kuna vifo, wanaondoka waliomaliza muda, na kuna vizazi wanakuja wengine. Kajalia hivyo Allah. Qala Tabari, anasema Tabari, yani maana yake istakhlafakum ba'da an ahlaka man kana qablakum min alquruni wal umami alkhaliya. Allah amekuwekeni nyinyi juu ya ardhi, ndo mpo sasa hivi, baada ya kwenye ardhi hii hii kuwaangamiza watu au kutoweka watu walioishi kabla yenu. Faja'alakum khalaifa minhum, amekujalieni nyinyi ndo mmewalivu wale. Wamekuja hapa watu wakayafanya walioyafanya, sasa hivi hawapo tena. Na wengineo mnakaa kwenye nyumba au miji ya watu waliokushapotea siku nyingi. Sasa nakaa mji mkongwe huyo mwenyewe aliyoijenga wala hayupo, keshasauliwa, hata wewe jina humjui, lakini umechukua nafasi ya watu waliokuwepo. Kwa hiyo mmechukua nafasi, mmewalivu watu ambao walikuwepo fil ardhi, katika ardhi hii. Takhlufunahum fiha, nyinyi ndo mmechukua nafasi zao walioondoka. Hamna shamba wapi? Kiboje. Kiboje weshaishi watu miaka mingi huko nyuma, na hilo shamba unosema lako wewe weshalimiliki wengi, hilo ardhi bado ipo, wewe umelive, umechukua nafasi ya watu wengine. Warafaa ba'dakum fawqa ba'din darajati, na katika maisha yenu Allah amekutofautishieni daraja, amewatukuza baadhi yenu juu ya wengine, amewanyanyua wengine daraja juu ya wengine. Na ndio maana mna viongozi, mna wasomi, mna matajiri, mna hivi. Kuna matajiri, kuna na wengine choka mbaya, tunahemea mlo mmoja kwa siku. Mwingine anakula anavyotaka, pia vingine anatupa, mpaka we unaona uchungu kukuta kwenye dustbin kipaja cha kuku kimekaa. Sawa bwana. Allah ametofautisha, khalafa baina ahwalikum fil ghina wal faqri, Allah ametofautisha baina ya hali zenu, wengine matajiri, wengine mafakiri, wal ilmi wal jahli, wengine wasomi sana, wengine wajinga, hawana maarifa, wal quwwati wadhaf, wengine wanakuwa na nguvu, wengine madhaifu, wa ghairi dhalika, na tofauti nyingine nyingi, wengine watawala, wengine watawaliwa, wengine mahakimu, wengine wahukumiwa. Bwana, wengine huru, wengine wameshekwa lupango. Ndo hivyo dunia ilivyo. Dhalika mimma waqaa fihi atafdil baina alibad, haya ni maamuzi ya Allah aliyoyaweka ya kuwatofautisha baina ya waja wake. Wengine wana hili, wengine wana hili, wengine wana hili, wengine wana hili, lakini wanategemeana wote. Liyabluwakum fima atakum, Allah amekutofautishieni hivyo. Hayo yote ni majaribio yake, anakupeni mtihani kwenye hayo anayowapeni. Aliyepewa ufakiri ndo mtihani wake, anapewa mtihani kwenye ufakiri. Aliyepewa utajiri ndo mtihani wake, anapewa mtihani kwenye utajiri. Aliyemtawala ndo mtihani wake huo, atakwenda kuulizwa kuhusu alivyotawala, na aliyetawaliwa huo ndo mtihani wake. Alimradi Allah ametutofautisha ili atupime kwenye zile nafasi alizotuweka kwenye tofauti zetu. Liyakhtabira shukrakum ala ma atakum, Allah anaangalia mtashukuru vipi kwenye neema alizowapa. Wewe uliyepewa utashukuru, na wewe unajiona unanyimwa, je, utakuwa na subira? Ndio vitu ambavyo Allah anaangalia. Qala Ibn al-Jawzi, mwanawachuoni Ibn al-Jawzi amesema kwenye aya hii, maana ya maneno haya liyaktabirakum, amekutofautishieni Allah vipaji vyenu ili kukujaribuni kwenye hizo tofauti. Fayanzura minkum fayadhhura minkum au fayadhhuru minkum, inadhihiri kutokana na nyinyi ma yakunu bihi thawab wal iqab, yale ambayo yanastahiki thawabu na yale ambayo yanastahiki adhabu. Kwenye ufakiri Kuna ambao wanasubira na wanabaki kwenye taa pamoja na ufakiri wao, watastahiki tunza kwa Allah, thawabu, na wanaenda mahala pema. Lakini huko huko kwenye ufakiri kuna fakiri jeuri, hana subira na hana shukurani kwa Mola wake, hata hapafomu ibada zake vizuri. Fakiri lakini yeye na Mola wake pia hawapatani, anastahiki adhabu. Ile ufakiri si sababu aonewe huruma, hapana. Hapa tunapimwa katika masala mazima ya imani na taa. Inna rabbaka sari'ul iqab, aya sura imemalizia hivi. Inna rabbaka, hakika ya Mola wako, sari'ul iqabi, ni mwepesi wa kuadhibu, anaadhibu fasta. Wa innahu laghafurur rahim, lakini papo hapo Mola wako huyo huyo ni mwenye kusamehe sana na mwenye rehema kwa viumbe wake. Kwa hiyo wanaotaka kutumia fursa ya rehema zake wanapata rehema na msamaha wake, na wanaoona wamuasi na wamkasirishe watapata adhabu kutokana na uasi wao. Wewe uko huru, utachagua mwenyewe unalolitaka. Ukichagua la kulia utapata matokeo ya kulia, na ukichagua la kushoto utayapata matokeo ya kushoto. Inna rabbaka sari'ul iqabi, Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Liman asahu, kwa yule anayemwasi. Kumbukumbu za maasi yake zote zipo, na akifika mkosefu hakuomba msamaha, hakujirekebisha, anastahiki adhabu kwa makosa yake. Wa ghafuru rahimu liman ataahu, na Allah ni mwenye kusamehe na kurehemu kwa mja wake anayemtii. Kwa hiyo kadiri ukiwa umekaa katika taa, unafanya ibada zako vizuri, pamoja na madhila ulionayo, umasikini, njaa na nini, lakini hujakufuru, unafata utaratibu, basi rehema za Allah ziko karibu na wewe na msamaha wake. Qala fi tashili, amesema shekhe katika tafsiri ya Tashil, jamaa baina alkhawfi warajaa. Aya hii imemalizia kwa maneno yenye mjumuiko wa vitu viwili muhimu, amevikusanya Allah pamoja, baina alkhawfi warajaa, baina ya hofu na matarajio. Mtu anatakiwa awe moderate siku zote, usiwe na confidence ukasema mimi mtu safi nasubiri nife tu niende peponi, utakuwa unakosea. Wala usikate tamaa ukasema mimi si katika watu wa kwenda peponi, mie motoni tu, nina lipi nilolifanya? Usikate tamaa, ishi maisha ya kati na kati, tegemea rehema za Allah na msamaha wake, na huku uwe unaogopa adhabu zake na matokeo mabaya. Hicho kitakupa wewe utaratibu mzuri wa kuishi bila ya makosa. Wa sur'at al-iqabi, na Allah huyo huyo ambaye anasamehe na kurehemu pia ni mwepesi wa kuadhibu. Imma fi dunia, anaadhibu haraka aidha hapa hapa duniani, bitajili al-akhdhi, kwa kumpa adhabu zake mja wake hapa hapa mapema, au fil akhira, au tukirudi kwake akhira ataadhibu haraka. Lianna kulla ma huwa atin qaribun, kwa sababu chochote unachoambiwa kinakuja kipo karibu. Kwa hiyo madam tunaambiwa kuna kiama kinakuja, wewe usiseme kiko mbali sana. Madam kinakuja kitafika tu, kiko karibu hicho. Mpaka hapa tumefika kwa leo inshallah. Kama dasturi, narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Darsa ijayo tutakuja kuanza na sura yetu inayofuata, Suratul A'raf biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hal yanzuruna, lipo wanalongojea, illa an taatiyahumul malaika, kama sikujiwa na malaika, au yaatia rabbuka, au kuja mola wako mwenyewe, maamuzi yake yani, au yaatia ba'du ayati rabbika, au zije baadhi ya ishara za mola wako, yale matukio makubwa ya kabla ya kiyama. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku yatakapokuja baadhi ya ishara za mola wako. La yanfa'u nafsan imanuha, imani nafsi zote zitaamini, lakini haitonufaika nafsi na imani yake itakayotengenezwa wakati huo. Lam takun amanat min qablu, imani ambayo huko nyuma ilikuwa haipo. Hiyo nafsi itakuwa huko nyuma haina hiyo imani, au ilikuwa nayo lakini au kasabat fi imaniha khaira, haikuichumia imani yake kheri yoyote. Alizaliwa mumin, kakuwa katika mazingira ya imani, lakini hakufanya mambo ya kiimani, hakutekeleza wajibu wake, na huyu naye kala hasara vile vile. Ndiyo muislamu wa kuzaliwa, lakini hakuperform vizuri kwenye maisha ya ibada, hawezi kupata kheri yoyote. Qul intadhiru inna muntadhirun, waambie nyie subirini, subirini yatufike hayo mnayoyategemea, na sisi tunasubiri tuone hayo mlioahidiwa. Kwa hiyo kila mmoja anamsubiria mwenzake. Innal ladhina farraqu dinahum, hakika ya watu walioigawagawa dini yao, walioifarikisha dini yao, wakanu shia, watu wa dini moja wakawa wako matapo mbalimbali. Lasta minhum fi shay, watu kama hao wewe mtume huna kitu kwao, hawatahesabiwa kuwa ni wafuasi wako. Kama wanakufuata wewe wawe na madhehebu mamoja tu ya hayo yako wewe. Wewe si ndo wameambiwa wakuige, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wanajipa utaalamu, ufundi, wakabuni vitu vingine tofauti vikawafanya watu wajisikie wako tofauti. Tuna mtume mmoja na kitabu kimoja, Mola wetu mmoja, tulitakiwa tuwe na madhhabu mamoja. Mpito ule ule alopita huyo mtume ndo dili. Sasa watakaogawa wakafanya makundi, wewe huhusiki nao, si watu wako. Innama amruhum ila Allah, kesi yao hawa itaishia kwa Mola wao Allah. Thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, kisha wakirudi kwa Allah, Allah mwenyewe ndo atakayekwenda kuwapa taarifa ya kile walichokifanya. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, siku ya Kiyama atakayekuja na jema lake linapimwa thamani yake, analipwa mara 10 mfano wake. Waman jaa bisayiati, na atakayekuja na ovu lake, fala yujza illa mithlaha, kwenye maovu hakulipwi ila mfano wa lile ovu lenyewe. Kwenye maovu ni moja kwa moja tu, na kwenye mema ni 1 kwa 10. Wahum la yuzlamun, na watu siku hiyo hawatadhulumiwa, hadhulumiwi mtu siku hiyo. Qul, sema, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, hakika mimi mtume wenu Mola wangu ameniongoza kwenye njia iliyonyooka. Dinan qiyaman, nimeelekezwa kwenye dini ya sawasawa, mfumo sahihi wa maisha. Millata Ibrahima hanifa, nimeambiwa nifate dini ya Ibrahim aliyekuwa anampwekesha Allah. Wama kana minal mushrikin, na Ibrahim hakuwa katika washirikina. Qul inna salati, waambie mimi swala zangu, wa nusuki, na amali zangu nyingine kama kuchinja, wa mahyaya wa mamati, na maisha yangu kwa ujumla wake mpaka kifo changu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah mola wa ulimwengu. Nitaishi kwa ajili ya Allah, nitakufa kwa ajili ya Allah, ninachinja kwa ajili ya Allah, ninaswali kwa ajili ya Allah, ninafanya kila kitu kwa ajili ya Allah. Ni Allah tu ndiye ambaye mimi ninamwabudu, la sharika lahu, Allah hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na hivyo ndivyo nilivyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye nembo, niko mstari wa mbele katika wenye kujisalimisha kwa Allah. Qul, sema, aghaira Allahi abghi rabba, nyie vipi munanitaka zaidi asiyekuwa Allah ndo nimfanye Mungu? Wa huwa rabbu kullu shay, ilhali Allah ndiye mola wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, na kila nafsi haitachuma ila litakuwa ni juu yake mwenyewe ilichochuma. Nafsi yoyote inapochuma jambo, jambo hilo itakuwa ni nafsi yenyewe inajitwika hilo jambo, ni chake nafsi ambayo imekifanya. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha nyote marejeo yenu ni kwa Mola wenu.
Kuna siku mnasimama mbele yake nyote. Fayunabbiukum, mkifika kwake atakutaarifuni bima kuntum fihi takhtalifun, yale ambayo duniani mlihitilafiana kwayo, tofauti zenu mtakwenda kuonyeshwa huko mbele. Wa huwa alladhi, na yeye Allah ndiye ambaye jaalakum khalaifa al-ardi, amekujalieni nyinyi wanadamu ndiyo makhalifa wa ardhini hapa, mnaliviana kuja kutekeleza majukumu yenu ya kiibada. Warafaa ba'dakum fawqa ba'din darajati, Allah amekutofautishieni vipaji, amewanyanyua daraja baadhi yenu kuliko wengine. Amefanya hivyo liyabluwakum fima atakum, ili akujaribuni kwenye anayokupeni. Ukipewa mali ndo unajaribiwa kwa hiyo mali, ukipewa cheo ndo unajaribiwa kwa hicho cheo, ukipewa ilmu unajaribiwa kwa hiyo ilmu, ukipewa chochote, huo ndo mtihani wako uliochaguliwa kufanya, utaupasi au utaufeli. Liyabluwakum fima atakum, ili akujaribuni kwenye alivyokupeni. Inna rabbaka sari'ul iqab, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu, anaadhibu mara moja, hachukui muda mrefu huko mahabusu tu, hapana. Ukishatoka mahabusu ya barzakhi, mashauri yako yanaenda fasta na maamuzi yanatoka baada ya hapo. Inna rabbaka la sari'ul iqab, inna rabbaka sari'ul iqab, Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu. Wa innahu laghafurur rahim, na hakika yake Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Kwa hiyo wanaohitaji kusamehewa na kurehemewa, fursa ipo, na wanaopenda kwenda kuadhibiwa pia uwezekano upo. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila huna tamma biauni llahi taala tafsiru suratul An'am. Wallahu a'lam. Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillahi rabbil alamin.